Kiongozi jamii ya Wamasai Tanzania, hata nje ya nchi, kama mnavyojua kwamba imani yetu au desturi yetu wa Masai ni kama vile dini isivyo na mipaka. Ukiwa Mkristo, ukiwa Muislamu, ukienda nje ya nchi bado wewe ni wa imani huo. Na Wamasai kwa ujumla, mnajua kwamba Wamasai ni Wamasai ambao wanakuwa koo mbili, ambao yuko popote pale alipo Masai, hata kama nje ya nchi hii inakuwa ukoo wa Laiza na ukoo wa Molel. Lakini ni watu ambao wana marika tofauti na majamii mengine, ambao wanasimamisha tohara zao miaka 7 na kutahiri na kufungua tohara yao miaka 7, kwa hiyo inachukua miaka 14 kutengeneza jeshi la jamii au nidhamu. Lakini pia wamama zetu wanakuwa na marika kwa jinsi kwamba rika gani umeoa, umeolewa na rika gani. Kama ni Nyangulo anakuwa na sifa na heshima ya Nyangulo. Kama ni rika la Korianga anapata heshima hiyo. Kama rika la Landisa anapata heshima hiyo. Kama rika la Makaa ambayo ndio mimi anapata heshima hiyo. Rika la Seuri ambayo ndio anaishia tunayofuata wanapata heshima hiyo. Kwa hiyo wamama nao wanapata heshima kwa kupitia makundi jinsi wanapoolewa. Sisi tunasema ushoga hatuta wataisiki. Jinsi nimesema kwamba ikitokea sisi tunaua. Wakahoji, nikamwambia msinihoji, itokee, hatufugi majitu kama hawa. Mimi niko ndani ya jamii yangu, nao ndio ndani ya jamii, si kabila ipo. Hatuingili mambo ya katiba, lakini katiba tutajuana kwenye huku, lakini ukileta tu kasi kwenye hii aise utakaushwa. Utakaushwa na hairepotiwi. Hairepotiwi, si ndio jamani? Hairepotiwi, mheshimiwa askari. Hii imefundishwa. Si ndio jamani? Sisi hatutaki kusikia hilo. Mwanaume anabadilisha mwanaume kwa mwanamke. Halafu tunakuja kufuga hizi haki za binadamu. Haki za mzao, haki za binadamu kuendesha ujinga namna hiyo. Alafu haya maofisi iko ndani ya mikoa zetu. Alafu raia ni sisi. Alafu anasema ile alaigwa nani ameingilia haki za binadamu? Yeye ni nani? Ni mzungu? Si Mwafrika? Kwa hiyo analipwa na jumuiya ya madola. Kwa hiyo anataka kutufugia wahuni. Majitu. Eti kwa sababu anapata mshahara. Ofisi ya nani, jumuiya ya nani, nani, okay, nani, anaitwa nani? Haki za binadamu. Haki za binadamu waende kule magharibi huko. Wasitujie hapa na hatutaki kweli. Toni waroi miki yewa la sokori ho. Mende redu no ye me yo lo na sokori ho mesipa. Me yo ndanako. Wala msikubali hata siku moja matakataka maya. Toni waroi tunaongea nchi hii hatulindiwi, tunalinda sisi wenyewe. Tunataka amani, tunataka tu watu wa maana, sio watu wanabadilisha watoto wa kiume wanafanywa kwa wanawake. Isaya hatakiwi, hatakiwi kabisa. Tusimungu, hatumung'unyi kwa hili, hatutaki. Na ikitokea, aisee, kuna makoronga hapa. Asanteni sana, na washukuru nani.